Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema hapa katika jiji la Meru ambapo kama unavyotazama hali katika jiji hili la Meru, taswira kamili hapa, hali imetulia, maduka mengi yameweza kufungwa na kuna hali tu ndogo tu ya watu ambao wanatembea katika jiji hili la Meru kutokana pia na hofu tu ya maandamano ya Sabasaba ambayo kulingana pia na hali ilivyo tumeona maafisa wa polisi wakiweka doria katika maeneo mbalimbali katika jiji hili. Lakini hapa nina baadhi tu ya vijana ambao nimeweza kukutana nao katika harakati tu za kutembea hapa. Nataka kusikia kutoka kwao. Wameniambia wao ni wafanyibiashara wa kunyoa na kusuka. Labda unaweza tuambia majina yako kamili na leo biashara mnaendelea nayo ama inakuwaje?
Kwa majina naitwa Dickson Mutethia, CEO of Tesh Dreadlocks here in Meru Town. Hii leo maneno ya kuwa mbaya juu hakuna clients, so imebidi tumefunga salon juu hakuna clients wa kufanyia services.
Labda hali ikisalia namna hii, unaona kibiashara kutaenda namna gani?
Juu inadidimia tu juu sasa kama ni rent utalipia na nini? Kama ni wasee wa job utawalipia na nini? So si poa, si poa.
Labda una ombi labda kwa serikali ama kwa vijana?
Labda kwanza tuanzie na serikali kuu. Ruto jo, angalia wasee, hii hali ya kutembea kwa barabara kila siku jo, angalia hiyo kitu kwanza.
Asante sana kwa kuzungumza na TV47. Labda naweza kusikia pia kwa mwenzangu hapa, labda naweza tuambia majina yako na unajishughulisha na shughuli zipi?
Kwa majina naitwa Patrick Mwangi Waero kutoka eneo la Meru. Mimi nafanya na Agrovet moja Farmer Center.
Labda leo biashara iko namna gani katika jiji kuu la Meru na pia hapo mnafanya kazi?
Siku ya leo ikiwa ni Sabasaba, kazi iko chini, si wengi wamefungulia jinsi tulivyotarajia. Hata customer hakuna na unavyoona kuko chini.
Labda hali hii inawaathiri kinamna gani hasa katika sekta ya biashara?
Sekta ya biashara tukiangalia kimapato iko chini, kama leo hakuna wanunuzi, so biashara iko down. Yeah.
Labda uko na ombi kwa serikali ama pia kwa wale ambao labda kwa njia moja ama nyingine wanahusika katika maandamano?
Ombi moja tu kwa serikali ni hii maandamano imepitwa na wakati. Sasa ni wakati wa vijana washikane na wafanye kazi. Yeah.
Naam, asante sana kwa kuzungumza na TV47. Kama unavyotazama labda anayenichukua katika kamera labda anaweza kuangazia hali ilivyo katika jiji kuu la Meru. Ni kwamba taswira inavyokuwa siku za hapo awali ni kwamba maduka kutoka maeneo haya yote huwa yamefunguliwa, lakini ukienda kuangalia duka kwa duka, duka zile nyingi asilimia kama 70 zimeweza kufungwa. Na tukielekea katika eneo pia la Makutano ambako nimeweza kupita kiasi kule, nimeona hali si hali kwa sababu maafisa wa polisi wameweza kuweka doria katika maeneo hayo. Kumbuka ya kwamba maandamano ya hapo awali kulishuhudiwa baadhi tu ya vijana wakihusika katika uporaji wa mali za baadhi tu ya wafanyabiashara na kupelekea wengine kukadiria hasara kubwa sana katika jiji la Meru na pia katika soko la Makutano, na ni swala ambalo limeweza kukashifiwa vikali na baadhi tu ya wafanyabiashara pamoja pia na wanasiasa na wengine pia vijana wameweza kujitokeza na kutoa hisia zao wakisema ya kwamba iwapo labda kama ni maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika, yafanyike maandamano ya amani bila kudhuru ama kupora biashara za watu. Kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada, nitakuwa nazidi kuwajuza tu kile ambacho kinachojiri katika kaunti ya Meru. Tarejesha kwako Joash Onsare kwa mengi zaidi.
Matukio na vile vile matokeo, taswira kamili kutoka kaunti ya Meru, mwandishi wetu John Java akituarifu yepi ama ni masuala yepi ambayo yametokea. Ametueleza kwamba kumekuwepo na uporaji ambao umefanyika katika baadhi ya maduka, matukio ambayo tunazidi kuyafuatilia na ni matukio ambayo yamekemewa vikali na Wakenya wale ambao wanasema kwamba si swala ambalo linafaa kufanyika kwa sasa humu nchini. Tuelekee Kericho, mwandishi wetu Collins Kiplang.
Langat pia yupo katika eneo hilo. Collins, wakazi wanasemaje kuhusiana na swala hili na taswira ni ipi katika kaunti ya Kericho?
Naam, shukran sana Joash Onsare kwa sasa.